Mpendwa msikilizaji, mbali ya makaribu ulipo, salamu zetu zikufikie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakukaribisha katika kipindi cha mahubiri ya mkutano wa Uamsho iliyofanyika kwa kanisa la Witemsepak Chai na mchungaji Yoeli Byalungwa katika mji wa Bukavu nchini ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mafundisho hii tunatumaini utapata kuguswa na kugeuzwa kweli kweli. Karibu kwa usikilizaji mwema.
Ninasafiri kila siku kwenda mbinguni, safari nayo inanichokesha. Nitaona lini huo mji wa mbinguni wenye makao
Ya milele, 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 nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele, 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 milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, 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 nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele, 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 milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu milele.
Fungua moyo wako sasa kupokea chakula cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho, cha kiroho.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amunyone.
Hebu wapendwa, tusome maneno ya Mungu. Ninaomba Pastor Corne atupatie nafasi ya kusoma kama vile tulivyo kuyatayarisha. Tutasoma mara moja. Karibu mchungaji.
Asante. Tunaanza soma katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 12. Waebrania sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 12. Luka sura ya 19 mstari wa 45 hadi 48. Luka sura ya 19 mstari wa 45 hadi 48. Malaki sura ya pili mstari wa 2 hadi wa 17. Malaki sura ya pili mstari wa 2 hadi 17. Tunamalizia Malaki sura ya 3 mstari wa 2 hadi 18. Malaki sura ya 3 mstari wa 2 hadi 18. Karibu kwa wasomaji.
Ya haleluya. Haleluya. Ninajua mna joto mingi humu na kifukutu kiko. Tafadhali, hatungeweza kusimama na kujinyorosha kidogo.
Tusimame tujinyoroshe kidogo. Na tukae. Tukae. Tukae katika kutulia na kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ya haleluya. Haleluya. Amen. Sikia watoto wa Mungu. Mungu anatupa leo tena ili tuwe pamoja katika makusudi ya mioyo yetu ya kusema tuwe na maombi. Tuombe Mungu atukumbuke, atupe uamsho au amwange Roho wake Mtakatifu kwetu. Hilo ni hitaji ambao sote tunachangia. Mungu atupe uamsho. Nami leo ninatamani tuzungumze maneno haya tuliyoyasoma, kwa sababu umependa haki, umetenda haki na umechukia uasi. Umechukia uasi. Ndio maana Bwana Mungu wako anakupaka mafuta kuliko wenzako wote. Anakupaka mafuta kuliko wenzako wote, kwa sababu ulipenda haki ukachukia uovu. Halafu Bwana anakupaka mafuta kuliko wenzako wote. Yo, haleluya. Maneno haya yamesemwa juu ya Yesu. Hata sitaimaliza kueleza, lakini nitaeleza sehemu baadaye tunaingia maombi. Umependa haki na umechukia uovu. Mungu ni mtakatifu, ni mwenye haki. Na Mungu alitamani sana watu wake waliochaguliwa na Mungu waishi maisha matakatifu kama nyumba ya Lawi, nyumba ya ukuhani. Mungu aliwatenga kuwa watu pekee watakaoingia hekaluni mwa Mungu na kuomba na kutoa dhabihu na kuombea Israeli msamaha. Na Mungu alitamani ukuhani wawe watu tofauti, watu wanaotengwa wa upekee, wanaokuwa na shughuli moja, kumwabudu, kumtolea dhabihu, kuombea watu na kuonyesha watu mapenzi ya Mungu. Lakini Biblia inasema hawa walishindwa kufanya jukumu ambao Mungu aliwapatia, huduma ambayo Mungu aliwapa. Sasa wakati wengi walishindwa, Yesu aliye kuhani mkuu, haleluya, Yesu Kristo Bwana wetu akampendeza Mungu kwa yale aliyoyatenda, yale aliyoyafanya, akachukia uovu, hakushikamana na mabaya, hakuambatana na kitu chochote kilicho kibaya. Na kwa sababu ya maisha yake tangu utoto wake, kwa maana tunamjua kama ni mwana wa Mariamu aliyezaliwa mwana wa Yusufu. Biblia inasema kwa sababu juu yake, kwa sababu ulipenda haki na kuchukia uovu, halafu Mungu amekupaka mafuta kuliko wenzako wote. Haleluya. Kuliko wenzako wote makuhani, kuliko wote waliokutangulia. Kwa tendo hilo ulilolifanya, Mungu amekupaka mafuta. Ah, haleluya. Mafuta kuliko wenzako wote. Ninaposema maneno haya, ninataka kusema kwa habari ya upako wa Roho Mtakatifu, ujazo wa Roho Mtakatifu. Sikia watu wa Mungu, Mungu anatamani kwetu kuishi wenye haki, kupenda haki na kuchukia uovu. Tunashindwa kila mara wanadamu wanakuwa ndani ya nyumba ya Mungu, wanakuwa watumishi wa Mungu, wanakuwa wanaitwa watendakazi wa Mungu, lakini hawachukie uovu, hawachukie dhambi, hawachukie mabaya. Mwandishi wa Ibrania anasema huyu alipenda haki na kuchukia uovu, Mungu akamuinua kuliko wenzake wote. Haleluya. Mungu akamuinua. Maisha ya kupendeza Mungu ni maisha ya kuishi katika haki. Si kuishi katika haki tu, bali na kuchukia uovu, kuchukia kile Mungu anachukia, kukataa kile Mungu anakataa. Wakati tunatembea hivyo katika maisha hayo, Mungu anatutazama na anatupenda, anasema neno kwetu, kwa sababu umejikamata vema, umependa haki, unachukia uovu, Mungu wako anakuinua, anakupatia mafuta kupita wenzako wote. Ah, haleluya. Ya Bwana asifiwe. Sifa za Yesu katika huduma yake, sifa za Yesu chini ya jua, kama alivyokaa kama mwanadamu, mojawapo kubwa ni kupenda haki na kuchukia uovu. Oh, haleluya. Mnajua maisha ya kutembea na Mungu na kutaka kuona kile Mungu anafanya na kutembea katika njia zake za haki za kweli, zinahitaji mtu wake achukie maovu, asiambatane nayo, asishikamane nayo, bali aichukie, akatae na kuichukia. Tena awe mtu ambaye anayependa haki na kutenda haki na kufanya haki, Mungu atamuinua. Ya haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunasoma katika maandiko ile yenyewe tulisoma katika Luka. Biblia inasema Yesu akatelemukia hekaluni. Hekalu lilijengwa juu ya kuabudiwa, nyumba ya sala, na imejengwa wana wa Israeli wakutane na Mungu pale. Na hekalu ilikuwa nyumba ya Mungu inayoheshimiwa.
Na Mungu alisema wazi, muijenge kusudi mimi nikutane na ninyi pale. Tangu zamani Mungu alimpenda mwanadamu na kutaka kukaa karibu na yeye. Bwana asifiwe. Lakini ona wanadamu makuhani, wakati wa Yesu alipozaliwa wakajifanyizia nyumba ya Mungu kuwa nyumba ya biashara kwa ajili ya faida yao, kwa ajili ya heshima zao, kwa ajili ya yale ambayo waliotamani. Ndio wakaanza kuwa mule ndani. Habari inatuambia mambo walioyafanya ni mambo gani? Walifungua nyumba ya Mungu kuwa nyumba ya wanyang'anyi na wafanyabiashara. Kwa njia gani? Walifanya komersa ndani, hawakupatia ile nyumba ya Mungu heshima yake kama vile Mungu aliifanya. Mara moja wakawa na mambo yafuatayo. Wanaona mambo ya kama biashara. Watu wanaotoka mbali wanaleta mang'ombe, mambuzi, makila kitu, zile wanazibadilisha kwa bei kali. Wanakamata pesa za hekalu wanabadilisha. Wakafanya ile nyumba kuwa nyumba ya biashara. Tena neno la pili, wale watu wakagawanya sehemu mbili, kukawa watu wenye heshima na watu wenye hawana heshima. Wakaishi maisha isiyompendeza Mungu, maisha ya kupendeza watu, maisha ya kutenda kwa faida yao. Mungu akakasirika. Wakati Yesu alifika, huyu tunayesema anayekuwa na sifa za haki, mtu ambaye tusisahau kama alikuwa mwanadamu pamoja na Mungu, akaingia hekaluni akakuta wafanyabiashara wenyewe wanabadilisha pesa na wauzisha, Kiswahili hapa kwetu, kondoo na vitu vingine. Yesu, wivu wa Bwana ukamla. Wivu wa Bwana ukamla kufuatana na yale aliyoyaona, kwa sababu alipenda haki na alikuwa mtenda haki na mtu wa haki. Akaingia mule ndani, akapindua meza, akawaambia, je, hamjue habari ya hii nyumba? Nyumba ya Baba itaitwa nyumba ya sala, itaitwa nyumba ya sala na maabudu. Oh, haleluya. Ya haleluya. Nyumba ya Baba itakuwa nyumba ya sala, haitakuwa nyumba ya kufanya faida yenu, ya kujiletea pesa, ya kujiletea faida. Hii nyumba haiko nyumba ya ninyi kujitafutia heshima. Hapana. Biblia inasema akakamata kamba, akaizungurusha, akapindua meza zao. Kama unasoma Biblia utakuta ya kama Yesu alifanya mambo hayo kwa kutakasa hekalu lake. Haleluya. Kwa kutakasa hekalu lake. Ametakasa hekalu mara mbili. Alitakasa ya kwanza katika Injili ya Yohana sura 2. Alitakasa hekalu kwa mwanzo ya huduma yake. Mwisho wa huduma yake na kwenda kutundikwa kwa msalaba, tena akalitakasa hekalu lake. Ah, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni lazima ndani ya nyumba ya Mungu muonekane utakaso. Utakaso.
Penye watu wa Mungu wanakutania kunahitaji utakaso. Sio nafasi ya mizaa, nafasi ya michezo, nafasi ya mabishano, nafasi ya kujitafutia heshima, nafasi ya kujitafutia faida. La sivyo, ni nafasi ya kuabudu Mungu. Haleluya. Nafasi ya kuomba, kumsifu Mungu, kumtukuza Mungu kama Mungu. Bwana inuliwe. Ya Bwana inuliwe. Kama tunavyosema, hekaluni mwa Mungu, nyumba ya Mungu yenye watu wa Mungu wanakutanika sawa hapa cha leo, inahitaji utakaso, inahitaji waliomo ndani waoshwe, watakaswe kwa damu ya mwana kondoo, na wawe na dhamiri safi, wakimtukuza Mungu kama Baba, wakitamka Mungu kama Baba. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninaposoma maneno haya, tunakuta kwa Agano la Kale jinsi Mungu anakemea makuhani, anawakemea nyumba ya Lawi waliopewa huduma ya hekalu, huduma ya sadaka, huduma ya maombi, huduma ya kufanya kazi hiyo ya ukuhani. Anaeleza wazi, ninyi mnaichafua nyumba yangu, kwa lugha nyepesi, kwa kutafuta sifa zetu, kwa kutafuta heshima zenu, kwa kutafuta mali zenu. Tunakuta siku hizi za mwisho watu wanafanya kanisa la Mungu kuwa kama soko yao, sawa kituo cha kufanyia biashara. Unaona shida tulio nayo. Nyumba ya Mungu haiku nyumba ya kutafuta faida, ni nyumba ya sala na maombi. Haleluya. Ni nyumba ambayo Mungu anatamani akutane na watu wake ndani, waombe, Mungu awasikie, Mungu ashuke, Mungu atende kazi, ulimwengu upate kujua kama Mungu yuko. Haleluya. Katika nyumba ya Mungu kwenye watu wa Mungu wanakutana, ndio pale ulimwengu utajua ya kama Mungu yuko. Watajua kwa njia gani? Wakati wanapoomba Mungu, Mungu anashuka, Mungu anawakaribia. Mungu mwa ile nyumba yake, katikati ya watu wake, Mungu anasema. Mungu tunaye si Mungu, hapana, ni Mungu anayesema. Mungu anasema. Mungu anastahili kusema mu nyumba ya Mungu. Mungu anastahili kuonekana mu nyumba ya Mungu. Kwa njia gani? Kwa njia ya ishara na miujiza. Haleluya. Kwa yale Mungu atendayo katikati ya watu wake, kwa ule ufunuo wa upekee ambao Mungu anajifunua kwao. Lakini inanenwa nyumba ya Lawi ukuhani uliharibika, ukaanza fanya mambo yenye haiko sawa. Kama unasoma wakati wa Eli, nyumba ya ukuhani ya Eli, watoto wake waanza ingia mu mazambi, hata kunyang'anya sadaka, kuingiza kanya na zinyang'anyiwa sadaka. Si hayo tu, hata uovu wa uzinifu na mabaya mengine. Mungu akakasirika, akakataa Eli na nyumba yake yote, akaikataa. Nasi tusipojikamata vema, tusipoogopa Mungu, hofu ya Mungu kama iko ndani ya kanisa leo, Mungu atawakataa. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Ni Watu wengi wanaanza kuona kanisa la Yesu Kristo kama chama chao, kama chama ya jamaa yao, kama chama cha kabila yao, kama chama cha watu wake. Hapana, kanisa la Mungu haiko chama. Kanisa la Mungu ni jengo la Mungu, mwili wa Kristo. Ya haleluya, ambaye Mungu anasema wazi, mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu naye atamharibu. Ndio maana katika nyumba ya Mungu unastahili kuwa na woga, utembee katika hofu, kwa maana si jengo la mwanadamu. Amena, amena, haleluya. Jengo hilo katika lugha nyingine inasema ni hekalu la Mungu, nyumba ya Mungu, yaani mwili wa mwanadamu. Mkristo iko hekalu la Mungu, na hii tunajenga hapa nayo ni hekalu la Mungu. Nyumba yenyewe ilijengwa kwa ajili yake, inaambiliwa iheshimiwe, hapana kuitendea tendo la iana, hapana kuitendea tendo la iana, yaani hapana kuitendea tendo la dharau. Iana ni dharau. Msifanye jambo lolote za kudharaulisha Mungu ndani ya nyumba ya Mungu. Msitende tendo lolote la kudharaulisha Mungu katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu iheshimiwe, iheshimiwe katika haki na katika utakatifu. Haleluya. Ya, haleluya. Iheshimiwe kwa maana Mungu yumo ndani. Hivi tunapokuwa hapa, Biblia inatuambia kama Mungu naye yuko katikati ya wawili watatu, naye yuko hapa. Mahali Mungu kwenyiko panapaswa kuogopa. Mkiwa wawili watatu mnakutana kwa ajili ya neno la Mungu, muheshimu, muheshimu. Sifazi ya mizaa, sifazi ya uovu, sifazi ambapo tunaona kama ndio nafasi yetu ya kuchezea. Hapana. Mungu anasema anachukia hayo. Anachukia yale ambayo watu wanafanya ya dharau. Amen. Amena. Amena. Mahali ambapo watu wanakutana na Mungu ni kituo cha Mungu, ni nafasi ya Mungu ambao inahitaji tupaheshimu. Haleluya. Ya haleluya. Nina lile nataka kusema Wakristo, natamani kuambia Mungu ni wa kuheshimiwa. Maandiko yanasema Mungu anaheshimiwa mahali pa watakatifu, barazani pa wenye haki, barazani pa watakatifu. Mungu anaheshimiwa kwako. Kuheshimu Mungu ni nini? Kuheshimu Mungu ni kukataa uovu, kukataa dhambi, kukataa mabaya na kujisafisha, kujitakasa. Tukiwa mulile neno la Mathayo, heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Bwana sasa, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Nini nataka kusema? Natamani kuambia watoto wa Mungu, Wakristo wengi ndani ya nyumba ya Mungu, katika nyumba zao, Wakristo hawajuake kama Mungu yuko. Watu wengi wanawazaka Mungu, wanaona ya kama ni kama chama, wanaona kama ni vitu vile tu.
Wanaona kama ni ile tu tunaendaka tunaimba tunacheza, na kila mmoja anakuja anacheza. Mimi nasema sikia, mahali panaitwa jina la Mungu, mahali ambapo tunasema Yesu Kristo ni Bwana, ni fasi pa kuogopwa. Haleluya. Hata malaika wa mbinguni wanapaheshimu, wanapaheshimu, lakini wewe haupaheshimu. Wewe unaikamata sawa mizaa michezo michezo. Natamani kukwambia ogopa. Fahamu mahali watu wa Mungu wanakusanyika, Mungu naye yuko pale, malaika nazo ziko pale, mbingu ziko hapo. Haleluya, haleluya. Lakini kinahitajika kwako ni hili: uishi maisha ya haki na ya kuchukia uovu. Mtu wa Mungu anastahili kukataa uovu. Na kazi ya hili neno. Shabaha ya mimi kusema hiyo, natamani mkutano wetu huu uwe mkutano ambaye Mungu yumo ndani na aone watu wake wako safi. Haleluya, haleluya. Unaona wengi wetu wako hapa hawajui kwenye wanatoka na kwenye wanaenda. Wanakamata mikutano sawa chama cha Pentekote, chama cha Waporo. Hapana. Mikutano hii ni mikutano ya ujazo, mikutano ya uamsho, mikutano ambaye tunangojea Mungu kufanya mambo. Tuko hapa tukitarajia kupata kitu kwa Mungu. Tuko hapa tunangojea mambo yafuatayo. Tunangojea watu wajazwe Roho. Haleluya. Tunangojea hivi, tuko position. Tunangojea watu kuokoka, kuzaliwa mara ya pili. Tunangojea hapa wagonjwa kupona, ishara na miujiza kutendeka. Haleluya. Kama uyaiona utaiona. Haleluya. Kama uyaona venye Mungu anafanya, chukia uovu na upende haki. Wakati unapenda haki na kuchukia uovu, kuishi maisha matakatifu, maisha ya utakaso, na kwambia wazi utaona yale yaliyo katika Mungu. Amini hayo. Amini hayo. Amini hayo. Ya haleluya. Wanaotembea na Mungu ni nani? Mbele ni kuamini, baadaye utaona. Mbele unaamini Mungu nani? Yesu nani? Yesu akaambia, ukiamini utaona muujiza wa Mungu au utaona ishara ya Mungu. Ndio alisema, anaambia Mariamu wakati wa Lazaro, ukiamini, ukiamini utaona. Haleluya. Utaona. Haleluya. Muamini, mchukie uovu, mutende haki, na Mungu atakutia upako kuliko wenzako wote. Haleluya. Umu mwenye tuko mkanisa sai, jicho la Mungu linatutazama sote.
Na jicho hilo linasema, linaangalia, ni nani anipendaye kuliko hawa? Ni nani anipendaye kuliko hawa? Ni nani anipendaye? Kwa wanaume, kwa wanawake, kwa vijana, kwa wasichana, kwa wachungaji, watumishi hapa. Jicho la Mungu linaangalia, nani anipendaye? Nani atakaye? Nani ayatamanie? Nani anataka haya? Ndio maana Yesu alisimama akalalamika, kila asikiaye kiu, kila aonaye kiu na aje, nami nitamupa maji bure. Oh, haleluya, haleluya. Kuna mwito ambao unaalikwa, kuna mwito ambao anasema kwako, mwaliko wa Yesu kwa pale. Nani atakaye? Nani atakaye? Nimpatie maji bure, nimupe maji hai iliyo hai bure. Oh, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa tunataka kuingia maombi. Mwenye njaa na kiu, na yeye atakaye, sema mbele za Mungu katika moyo wako, mwambie mimi ninataka, mimi ninataka, mimi ninataka, na wewe utapewa, na wewe utapewa, na wewe utapewa, na wewe utapewa, na wewe utapewa. Ya haleluya! Saa zote, siku zote, Mungu ana haja na wale walio na kiu na njaa. Mungu anangojea awape. Nimupe maji bure. Kwa nini kununua vitu visio na maana pesa? Bali Yesu anasema muje kwangu nitawapa maji bure, maji yaliyo hai. Mwenye kiu ataipata, mwenye kiu ataipata, mwenye kiu ataipata. Ah, haleluya! Mungu hana upendeleo. Mungu wote wanaomtazama, wote wanayemjua, wote ambao wana nia hiyo ya ndani, Mungu anawapaka, Mungu anawatajaka majina. Bwana asifiwe sana. Kenye napendea Mungu, haleluya. Kenye napendea Mungu, Mungu hana huyu ndio mkubwa au mdogo, haiko vile yeye hana kusema huyu kwa miaka mingi na huyu miaka kidogo. Mungu ukitia moyo wako wazi, yaani ukimpenda kwa moyo wako wote na kuwa na njaa na kiu ya kutaka, unataka, unasema mimi ninataka, ninatafuta, nina haja. Unasema mimi nipe. Ukisema kwa moyo wako wote, ni ajabu. Mungu akuonaye, Mungu ajuaye wote, anayeona moyoni mwako kule kupenda kwako, kile unachotaka kutendee, atakutendea, atakutendea, atakutendea. Yo, haleluya. Mimi nimeshangaa na mambo ya Mungu na kupenda kwake. Kuko ajabu vitu vyenye Mungu anafanyaka ni vya ajabu, lakini vinafuata lile neno linaandikwa katika Warumi sura 8 na mstari wa 12 na 8.
Inayosema na Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao. Wampendao Mungu, Mungu atafanya nao kazi. Ya haleluya. Hata huku mtoto, hata huku mkubwa, hata uonekani mukanisa mutuko, hata bali kufukuza huku nje na mugulu katatu kawapi akadako. Kama unampenda Mungu, Mungu atakupa. Mungu atakupa. Mungu atakupa. Ya haleluya. Kwa sababu Mungu ni wa wote wenye mwili. Haleluya. Wakati tulikuwa katika zile huduma pale Abela, ngamu za huku za Kaboke, kukatoka mgeni mmoja. Ilikuwa grupu ya wageni tafadhali. Wageni wanakuja kuleta chakula. Hapa pale Abela kwenye tunakaa, Mariamu anasema wageni wanatoka kule fasi fulani wanakuja huku, ni wageni, mngoje kuwapokea. Nimekuta wanakuwa Lusenda, saa ingine kidogo wanakuwa Lweba, ni ngamu za kule kwao, na namtaya jina wale wageni, muku fulani fulani, jina lake fulani, ndiye anayebeba wageni wote, ndio anawaleta. Ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Sisi kusikia mwenye bana Mungu anatapa, Mungu anainua, ase ndio mtumishi wake, analeta watu. Tukasema Bwana asifiwe, tutaona ule mwenzetu Mungu anapenda hivi, mwenye mtumishi wa Mungu anatuambia anakuwa wapi? Kandali. Mjitayarishe mwende kumpokea. Kandali ni kama kilometre 1 na Abela. Anakuwa Kandali. Basi nilikuwa na pamoja na marehemu Benua. Nikamwambia marehemu Benua, bwana, umgeni mwenyewe anatapwa na Mungu hivi? Iko ajabu. Tena wanasema, tena Mariamu anatuambia tunaita huku dirisha. Asema mjitayarishe na ninyi mwende pokea wageni. Hatuyatoa kudirisha. Tunateremka twende kupokea wageni. Sio bali tunateremka. Tunafika kwenye wageni wanakuja. Karibu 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 karibu. Wenyewe wana nguvu zao, wanapokea pokea mizigo, wanapokea miogo walikuwa nayo, walileta na makuni walikuwa nayo. Na wanakebea wengine mafurusi furusi, wanakamata wanaleta. Twende. Lakini tunatupa macho, mlikuwa walimu wa kanisa. Kulikuwa mwalimu wao iko muli. Tunaangalia mlikuwa wazee wao, yani mashemasi wao. Mlikuwa na mama yake alikuwa hapo. Na watu walikuwa ndani wengi kabisa. Tunawapokea mpaka pale kwenye nyumba ya kupokelea wageni. Kwa ile mti ya embe mnaona hapo. Wenyewe walienda Abela. Ngoma zinapigwa zinapigwa. Tunaanza kaza macho. Tuone mwenye Mungu alisema mgeni mkubwa. Kuona mtu ambaye Mungu anasema ni nani? Tunamaliza. Tunaingia mnyumba. Asante. Mariamu anarudia. Anaita watoto na wabenua. Wanaingia mule. Sema muliona mgeni? Muliona yule mgeni? Aseme hatukujua ni nani. Akasema mwende mtauliza, mtasema hivi. Rebeka. Rebeka. Ndio muite Rebeka yuko wapi tumuone. Marehemu Beno akaenda. Akafika kumulango. Jambo wa mama. Jambo sana. Habari gani? Ninauliza Rebeka yuko wapi? Rebeka, Rebeka nani ndio Rebeka? Wakubwa wanaangaliana hivi. Wanaangalia hivi. Manako mnyumba muna Rebeka. Wakasema Rebeka yule mwenye pale. Kwa nakuta kabindi kapata hivi. Kenye kalikuwa anabeba watoto. Anasimama. Mama wewe ndio Rebeka, aseme. Umu hamuna mwingine Rebeka amfananishe. Anasema unasema ikala chini.
Marehemu Benako mwambia bakia chini. Akatoka. Anakuwa kufika mwenzake. Mama Mariamu ulisema jina gani vile? Ase ni Rebeka. Ana ingine jina? Ase ni Rebeka. Wende tena kumuita. Tena anakuya bebwa. Mule munyumba. Rebeka. Ase, Rebeka ule. Wewe ndio Rebeka mama, simama nikuone. Anasimama. Asema inatosha, ikala chini. Anarudia tena. Akasema Mariamu, Rebeka. Mule mko mtoto Rebeka, ndio Rebeka. Mariamu akakufa na cheko. Aseme ni Rebeka. Akakufa na cheko. Sasa Mungu alisema yeye, ndio maana hawa watu wote walikuja hapa Abela. Ndiye mwenyewe anafanyaka kazi ya upekee pale kwao. Na Mungu anamjua jina lake. Ndio anasema Rebeka. Na wale wote wako pale wakuja wanamsindikiza. Na ndio maana wanafika hapa. Nani Beno akasema yeye marehemu Beno. Mwingine aende kwanza na yeye. Mwingine aende. Mimi wanasema vile mwingine aende. Donacha anasema acha nimuone. Anaingia naye. Rebeka kwa wapi? Asema mimi ndio Rebeka. Asema mama, tutangojea tutakuwa kuita. Anarudia. Banaanza zungumuza. Mariamu anaanza wapatia hadithi ya Rebeka. Huyu Rebeka ni mtoto mdogo, lakini anapenda Mungu sana. Mule munyumba ya wageni yenyewe inaitwa Lubunga. Analamukiaka asubuhi, anafyagia, anafyagia, anafyagia. Na kama mumtungi hamuna maji, anaenda kwa maji. Yeye peke anamwanga maji. Anatoka yake. Basi mwisho hii wakati akaanza ambia mama yake, mama, tungeenda kuona wageni Abela na sisi batu biko wanaenda hako, Bakristo wanaenda hako, na sisi tungewapelekea hata makuni, tungeenda kuwapelekea makuni. Kila siku anasema hivi, kila siku anasema. Mwisho mwalimu wa kanisa anafika kwao, mwao mnyumba, anaenda wasalimia, anakaa pembeni ya mama yake. Siwaambie mwalimu ya kama twende Abela kwa mama Mariamu tuwapelekee kuni na chakula. Banasema bageni bingu napita viku wengi na wenyewe wanatoka Bukavu. Aseme na Banyarwanda na watu wengi tungepelekea au chakula. Na mwalimu anaona vile kwa anatikisa mama yake. Mwalimu anauliza, "Hii mwana binti anasema nini?" Asema mwalimu, mimi nishaona. Huyu mtoto yuko anasema twende Abela. Twende Abela. Twende Abela kwa Mariamu. Twende hata na makuni tu tuwapelekee makuni. Kwa sababu kuku bageni vile unafika pale na vingine wanatoka Rwanda. Tuwapelekee na chakula kidogo. Twende Abela, ndio neno yuko anasema sema neno lake. Mwalimu anasema, Rebeka unasema nini mama? Ndio anaeleza. Na mwalimu anasema basi ni neno la kudharauliwa. Twende, tutapiga kengele asubuhi tuambie watu siku gani twende Abela. Tubebe miogo na tubebe makuni. Asubuhi mwalimu anatangaza, mkuye tukuzumuze bageni kule banayala Abela, lakini sisi hapa hatuyaenda hapo, na sisi twende. Wangapi wanaona kama na sisi twende Abela? Watu wanatia mikono bengi, kanisa lote linajaa. Mule mnyumba tutawaambia mtaleta kitu fulani, kila mtu alete kenye anaona, na tukutana hapa kesho asubuhi. Benzaka akasema hapana, utupatie siku mbili. Akawapatia siku mbili.
Bakaleta chakula nyumba yote, ili kijiji yao wanasema nyumba ya Mungu ikayala mioko tele, ikayala na makuni. Batu bakubeba viko wapi? Bakazungumuza, wakazungumuza, basi kuna pamoja benye bakutoa sebe, tutabeba sisi, tutabeba sisi. Batu wanabeba ili chakula yote inapata babebaji, ili makuni yote inapata babebaji. Sasa huyu Rebeka angali mdogo, yeye kazi yake atabeba mtoto mloko yake, mtoto wa mama yake. Amen. Ndio mchungaji wa mtoto. Asubuhi yake bana kamata safari. Sasa vile biko wanakuwa wanatembea, ndio Mariamu yuko anasema hatua zao, na lile jina la Rebeka liko linatajwa mkinywa. Malaika anasema Rebeka, anasema Rebeka, mpaka walipofika Abela. Haleluya, haleluya. Mwimbaji anaimba, hata mtoto mdogo mwenye kupenda Mungu hana la kuogopa, kuomba kwa faa sana. Haleluya, haleluya. Usijigaili kimo chako, wala usiseme mimi niko haye. Hapana, Mungu anawapenda wote, na kila ampendaye Mungu atapewa baraka ya Mungu. Kila wa moyo unaompenda Mungu, unayemtaka Mungu, Mungu atamfanya kuwa chombo chake. Hata ujulikane na mtu, hata ujulikane na wachungaji, haujulikane na wazee, haujulikane na wamama na wababa, wewe mpende Mungu, fanya kitu kwa ajili ya Mungu, Mungu atatangaza jina lako. Ya haleluya, haleluya. Mungu atatangaza jina lako. Amena. Sai ninataka tuweze kuomba. Tutaomba maombi ya kumwambia Mungu, unisaidie, mimina roho ya upendo kwangu, nikupende kwa moyo wangu wote, nikupende kwa akili yangu yote, jicho lako linione vile nakupenda. Haleluya. Ya haleluya. Na mtu akimpenda Mungu, Mungu atamuima kitu chema. Ukimpenda Mungu, Mungu atakupatia Roho Mtakatifu. Mungu atakujaza. Mungu atakushika mkono. Mungu atakuinua. Ya haleluya. Wampendao Mungu, Mungu hutenda nao kazi, kwa sababu Biblia inasema, kwa sababu umekaza kunipenda, nitakuonyesha wokovu wangu. Wana wa Mungu, kazi kwa sababu unakaza kunipenda, nitakuonyesha yale ujue, kwa sababu unakaza kunipenda, utaona na utajua yenye aujue, utaona yenye uyaonaka. Haleluya, haleluya. Ninataka tuingie maombi kumwambia Mungu, nipe upendo kukupenda, nikupende sana na nipate kupenda venye unapenda. Wakati tunaomba Roho Mtakatifu, tunaomba Roho Mtakatifu atujaze, atujaze ili tumpende Mungu wetu kuliko hivi tunampenda. Tumpende Mungu wetu na tupende yale anayopenda. Roho Mtakatifu atujilie, atupe ufunuo wa kweli wa ndani, ili tuishi maisha ya haki, maisha ya haki, maisha ya kuchukia uasi, Kuchukia uovu, ili tuishi maisha yaliyo ya kweli ndani ya Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Ninajua watu kama watu wangali vijana na wanakusemaka, tukisema tuombe wanatamka hivi, nahitaji Roho Mtakatifu ashuke anijaze, anipe macho ya kuona, nikuwe naona barozi, anipe macho na mimi ya kuona, anipe karama ya uponyaji, niponye wagonjwa, anipe karama ya ufunuo, nikuwe nabaona bote baba yangu. Na anasema, nataka kuambia hivi, sikia watu wa Mungu, sekre ya kutumiwa na Mungu ni kumpenda Mungu. Haleluya. Sekre ya kutumiwa na Mungu sana ni kumpenda. Kama unapenda haki, unachukia uovu, na unampenda kwa moyo wako wote, wewe utaitwa chombo cha Mungu kilio katika mikono ya Mungu. Haleluya. Mungu atakutumia sawa vile anavyotaka. Kama unakuwa chombo chake katika mikono yake, atakutumia, atakutumia. Kama unampenda kwa moyo na kutenda haki na kuchukia ovu, neno utapakaliwa mafuta kuliko wenzako wote. Haleluya. Utapata upako wa ajabu, upako wa ajabu. Utaona kupitia wewe Mungu anakutumikisha ajabu kupitia wewe tu. Zile karama zingine zinaandikwa katika Wakorinto, karama 9. Nakwambia utakuwa nazo. Utakuwa na karama ya hekima, utakuwa na karama ya maarifa, utakuwa na karama ya kupambanua roho. Haleluya. Kwa sababu unampenda Mungu. Bwana asifiwe sana. Utakuwa na karama ndani yako, zile zote zinaandikwa. Utakuwa na karama ya imani, utakuwa na karama ya miujiza, utakuwa na karama ya uponyaji. Haleluya. Kwa sababu umekaza kunipenda, nitakuonyesha wokovu wangu. Kwa sababu unajua jina langu. Mungu anasema utaniita nami nitajibu, nami nitasikia. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu moyo wako unampenda Mungu, utapata karama ya unabii. Haleluya. Utapata karama ya kusema kwa lugha na utapata ya kutafsiri lugha. Yote imo katika neema ya Mungu, na kwa sababu unakuwa rafiki ya Mungu na Mungu anakuwa rafiki yako, nini atakosa kukupatia? Bwana asifiwe sana. Nini atakosa kukupatia? Ili yenye tunasema miujiza, miujiza, miujiza kwao kwa wampendao, wamtafutao Mungu, miujiza ni yao. Haleluya. Iko maana mahali ulipo Mungu yuko. Yale unayoyasema kupitia neema ya Mungu ni Mungu anasema, Na atakuvika uwezo utokao juu. Yo, haleluya. Ya haleluya. Kila mara tunaposema mambo ya Mariamu na kuandika vitabu tuliandika, natamani kuambia mimi ni mmoja wa mashahidi wa mambo yale. Vitu vyenye Mariamu Mungu alimtumikisha pale Abela, hatuvisemake vyote, tangu Lutabula mpaka Abela na vile alihamishwa. Natamani kuambia hatuvisemake vyote. Bimoni naanza shituka na visema, mbona hii neno tukuliandika? Iko ajabu. Mbona hii muujiza wa ajabu? Mbona hii tendo hili tendo hapa? Mbona hiki kenye likifanywa hapa? Mbona kile kenye tuliona? Haleluya. Ya haleluya. Nini niko nataka kusema mai mafundisho? Nataka kukukazia. Nikwambie hivi, mtu wa Mungu akikataa uovu na kutenda haki, uichukie mabaya kabisa na kuikataa hayo na kutenda haki na kupenda haki na kuambatana na Yesu, nini utakosa? Oh, haleluya. Ya haleluya. Miujiza itakuwa kwako kama kitu kawaida. Kila mara utaona miujiza. Nikishuhudia watu, hakuna siku tulilala Abela, tunakaa Abela hatuone muujiza kupitia yule mama Mariamu. Hatukuwa tunaisema, inatendeka tu, tunashukuru Mungu. Inatendeka tu, tunashukuru Mungu. Sababu gani? Yule mama alipenda haki sana na alichukia uovu sana. Amen. Acha twende kuomba. Ninataka kuomba. Wale wampendao Mungu, muwe tayari kuomba. Mupende kuomba. Mupende kuomba. Mupende kubatizwa na Roho Mtakatifu. Mupende kubatizwa na Roho Mtakatifu. Mupende kujazwa Roho Mtakatifu. Mupende kujazwa Roho Mtakatifu. Natamani kuambia hivi. Wakati unatamani kujazwa Roho Mtakatifu, usiwe na kawasiwasi. Ingekuwa hivi, ingekuwa. Hapana, jimwange. Jimimine wao wote. Zamani muache nizungumze habari ya Rwanda na Ruhengeri nafasi yote. Kwa maana ile nafasi nilitumika hapo. Na inajua miujiza yenye ilipitaka pale. Kulikuwa na jetena mmoja anaitwa Munonoka. Aliokoka na kampenda Mungu sana. Sasa mkaa yabo gendarmerie wakamuona sawa mtu anakuwa upole na jinsi alijikamata, wakamuona sawa wapi. Kukawa majoro maya. Akasema ndi ninapenda wapendwa na mimi napenda kuokoka, lakini siokoke sawa Munonoka. Nisiokoke sawa Munonoka ndugu yangu. Wakati mmoja kawamusho tukapata kawamusho pale Ruhengeri. Watu wakaanza anguka na kujiburugusha na wanalia. Anasema Mungu nisamehe. Kama utanibatiza kwa Roho Mtakatifu, usinibatize ya kuanguka chini na kujivuruga vuruga. Unihurumie sana. Unibatize tu nijaze Roho Mtakatifu na nibakie vile niko. Lakini kuanguka hapana. Katikati ya watu, katikati ya watoto, nianguke chini na mimi niko mashariki. Lakini huyu baba akanipenda. Na siku moja tu mkanisa, bibi yake akaanguka chini.
Na wengine akakuwa kuangalia, hapana, napenda Mungu lakini hapana hivi. Sipendi hivi. Tukaikala. Saa tuliingia maombi ya magharibi, kawimbo kanakamata. Kanaimbwa, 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 kanaimbwa. Roho anashuka, watu wanalewa. Niliona pale kwenye anaikaa karibu na yake, mtu anazunguka, analalamika, analalamika, chini pu. Anaanza gaga. Anaanza gaga. Pastor mwenyewe tulikuwa naye Bitonda. Ase tufanyaje? Nikasema tufanyaje? Mungu anatujibu. Bitonda anamkaribia. Anataka kwenda mkamata, kutuliza mtu mkubwa. Havisikiki. Haitulie kabisa mtu. Anaendelea kuinuka na kusema kwa lugha. Amen. Amen. Ya haleluya. Kulikuwa mwingine mademoiselle 9 anaitwa Jeanne. Naye chini bu. Na wale mademoiselle Jeanne alikuwa kijandarme kipindi kirefu kinene. Hofu ikaingia. Tukamaliza. Wenzake wakamwimbia wimbo ya mizaa. Aseme Wapentekoste walienda mkanisa ya Pentekoste, akajaa, akaanguka chini, wakashinda kumnyangula, wakambeba kuburueti. Na nilikuwa ni bongo tu. Mimi nilikuwa hamu hapa kubebeka kuburueti. Aliinuka na akasimama kaenda. Na wengine wakamsindikiza. Nini nataka kuambia hivi? Usiombe Mungu ni unakataa venye Mungu atakwambia. Usiombe Mungu ni unakataa venye Mungu atakufanya. Kubali Mungu na ukubali vyote Mungu atakutendea. Haiko haya, hapana, ni baraka yako. Ni baraka yako. Ni baraka yako. Ya haleluya. Na ikiwa ni baraka yako usisikie hayo haya. Usisikilize haya. Hapana. Kubali. Haleluya. Haleluya. Hatuko hapa nje. Hatuko pale nje. Omba. Roho akishuka akuangusha hata mara ngapi, sema asante. Siku heri kuguswa na mkono wa Mungu uliye hai. Siku baraka katikati ya wenzako, wewe unapata mguso wa Mungu. Mwambie Bwana, uniguse leo. Unijaze roho, unijaze roho, unijaze roho. Ya haleluya. Haleluya. Tusimame. Tusimame.
Tunatumaini umebarikiwa na mafundisho haya. Biblia inasema katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22, lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.